Exclusive kupitia Rick Media tuko na Dina Marious. Habari sisi?
Poa, mambo.
Fresh. Kwanza ni baraka sana kufanya interview na wewe kwa sababu kupatikana kwako wenyewe ni kazi. Nina maswali kadhaa kadhaa, lakini tungependa tuanzie huku kwenye jambo lako ambalo umelianzisha.
Maisha Class ni kipindi ambacho nimekuwa nakifanya kupitia online TV yangu mimi ya Dina Marious TV, lakini huwa nakifanyaga kwa msimu na kiachia, nakifanya kwa msimu na kiachia kutokana na majukumu. Muda mwingi nakuwa majukumu yangu ya kipindi changu cha uhondo au movements zangu za mambo ya wanawake na watoto ndio huwa nayaweka mle. Sasa nikaona kwa muda kidogo vijana wamekuwa wakinitafuta, dada hivi, dada vile, dadina role model tena, nina wazo hili, nina idea hii. Sasa nikaona I think ili group halina watu wa kuwazungumza, wa kuwapa vitu vitakavyoweza kuwasaidia katika changamoto za maisha ya kila siku. Ujana tunasema ndio kipindi ambacho unatakiwa ujielewe, unataka nini, una malengo gani. Na pia katika ujana kuna changamoto nyingi ambazo zinaweza zikakuvunja ama zikakuboresha ama zikakukatisha tamaa au zikakupoteza, kwa sababu tumeona vijana wengi wana lose direction. Sawa, anaweza asielekezwe na mzazi wake akaelewa, lakini mimi ninawajibika vipi? Ambaye ametoka atokako anambia huwa nakufuatilia na kusikiliza, kwa nini usinishauri hili na lile? So nimeona nichukue hiyo nafasi yangu kurudi kwa vijana. Kama sitawavua 5, 10, basi sitakosa hata wawili watatu ambao wanaweza kupata direction kupitia mafundisho yangu. Na siwezi kumfundisha mtu kama sina nini wanasema experience, kwa sababu nimepitia huko Maisha Class. Kwa kwangu mimi kuna vitu nimeona ambavyo mtu anaweza kupata, na nimeshirikisha watu tofauti tofauti ambao na wao wana experience ya life ambao wanaweza kusaidia wengine. Wakati mwingine unaweza ukafeli tu kwa sababu ya kukosa knowledge. Na wakati mwingine tu mtu mwingine akikwambia tu wewe mbona unaweza, akaa amekufanya kweli eh? No, umeshaona kuna wakati unahitaji watu wakwambie jambo ndio ufanye jambo. Kwa kila mtu ana namna yake ambayo naamini kupitia semina hii itawasaidia, na nimededicate kwa vijana, na nitapenda nao. Tunaanzia UDSM, ni mazingira ya chuo ambapo kina vijana wengi na hata ambao sio vijana. Jumamosi hii tarehe 27 kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 10 ukumbi wa Yombo 4. Any kijana ambaye anahisi anahitaji kuja anakaribishwa sana, ni yeye na mguu wake na nia yake ya kuja kujifunza. Maana mwingine anaweza kama kuja kupiga picha na mimi. Lakini kama na hilo ni la muhimu pia, wewe njoo.
Katika hii semina ya Maisha Class, kuna vitu gani ambavyo viko ndani yake? Kuna vitu gani ambavyo umeviandaa?
Kwenye Maisha Class kuna somo ambalo tutalitoa, ili litatolewa na dada Shamimu Mwasha ambaye ni digital influencer wa masuala ya pesa, kupanga budget, kuweka akiba. Hauhitaji uajiriwe uwe una mahela ndio uanze kujifunza kubudget au kupanga budget, matumizi ya siku, matumizi ya wiki, matumizi ya mwezi. Yes, uko chuo. Ukiwa katika mazingira yako ya chuo unaweza ukabuni mbinu zipi za kukuingizia kipato ukiwa masomoni. Nimeshaona vijana wengi sana wamebuni vitu mbalimbali ambavyo akiwa masomoni vinamuingizia chochote, hata kama ni shilingi 500 ambayo yeye kwake ina umuhimu, ina manufaa na faida. Tunasikia wengi wanapewa mikopo. Je, wote ile mikopo wanaitumia ipasavyo? Wanaibudget vizuri aweze kulipia na kufanya kina hiki na hiki, au anaenda kununua simu mpya, anaenda kudamshi. Lakini akijifunza nidhamu ya pesa, hata kama ni shilingi 2, hata kama ni shilingi 100, 1000, ataweza kujifunza kuja kujibudget kesho akiwa ameajiriwa au amejiajiri. So ni somo ambalo tutalileta hilo kwa vijana. Nakumbuka niliwahi kwenda chuo hapo hapo, nilialikwa kama mgeni rasmi, kuna binti alikuwa anazindua kitabu. Kwa tukafanya semina ambayo mimi nilizungumza. Mimi wanapenda nikiwa naongea nishirikishe, niulize maswali. Kuna msichana nakumbuka nilimuuliza unasomea nini, akanielezea mambo yanayohusu sijui kilimo, sijui mifugo, sijui vitu gani. Nikamwambia kwa nini unasomea hilo jambo, unalipenda? Akaniambia hata silipendi.
Sasa kama ni jambo ulipendi unasoma nini? Inaonekana yule anasoma kutimiza wajibu. Formula kwamba ukimaliza form 5 na 6 uingie chuo, na ukiingia chuo ukapate kazi. Na chuo unasoma unachoweza, labda umejazajaza vitu vingine huko umekosa, hichi ndio kimeitika, kwa hiyo ndio unaenda nacho. Lakini sio passion yako, sio kitu unaona ukienda kukifanya, unakuwa tu una cheti cha si ukulima, si nini, hata sikumbuki ni jambo lipi. Nikamwambia, but what do you love? Unapenda kufanya nini? Una hobby zipi? Akaniambia mimi napenda kudesign nguo. Nyumbani huwa nachukulia ndugu zangu vitambaa na washonea nguo, wakivaa wanapendeza, wanasifiwa kwamba wanapendeza. Kwanza huwezi amini, katika ile seminar nilivyomuuliza lile swali wai anasomea ile jambo akasema hajui. Kila mtu was oh. Nilivyoongea naye nikamwambia wewe kuanzia sasa hivi anza kushona nguo, wapime wanafunzi wenzio, washone nguo na wakulipe. Baadaye utakuja kuona utofauti kwamba pengine hichi ndio kitu unachopaswa kuja kukifanya. Hayo mavyeti yako utakayokuwa umesomea sio kilimo na nini, utakuta havikusaidii chochote. Kila binadamu ana talanta. Kila binadamu ana kipaji. Na katika vipaji hivyo kuna wengine ndio vimewafanya wawe walivyo, watoe ajira, waendeshe familia zao, watambulike kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo it's okay kutumia kipaji chako, lakini ukitumie kwa mafanikio. Yaani usio unarukaruka tu huko, ah bana mimi nina kipaji. Kipaji chenyewe cha vipi? Yani umekitilia mkazo kiasi gani? Umekutana na watu sahihi? Umeenda njia sahihi? Umekiutilize vipi? Sio tu kipaji basi, lakini kama kipo utafanyaje ili uweze kukipeleka kiwe cha mafanikio?
Anyways, pia umezungumzia swala la vipaji kwenye Maisha Classic. Hapa inakuwaje wa vijana ambao wenye vipaji, kuna mahala ambapo utakuwa unawasogeza unawapeleka, maybe kwa mfano wale wenye talent za mpira, kuna sehemu ambazo utakuwa unawapeleka maybe kwenye academy zile, na hao ambao wanajua kuimba maybe utangazaji and stuff, unawasaidia vipi?
Kusema nitakuwa na uwezo mimi wa kuwapeleka popote, huo ni uongo. Umeelewa? Lakini kuna wale mtu anakuspot mmoja mmoja anakufuata, bwana mimi nina hiki, kuna hiki, kuna hichi, kuna mtu unamwona kabisa huyu ana kitu. Ni rahisi kumwambia hebu mtafute mtu fulani, kuna connection ile kutoa connection. Kwamba mtafute huyu, hebu mpigie namba yake. Eh bwana kuna huyu na huyu na huyu hivi hivi, yani kuconnect kwa hivyo. Ni dada naomba nisimamie muziki, mimi wananifuataga watu. Nisimamie muziki. Yani naona kabisa sio room yangu mimi. Lakini naambia mimi hiki sio kitu naweza. Naweza hata nikakupoteza. Usawa, chukua namba ya huyu mtu, hebu mtafute, kama ni kutoa nyimbo, kufanyaje kufanyaje. Mi room yangu ni hii ya kina mama. Ndio ambao unaweza kutoa platform wakiwa na biashara zao, wakiwa na wana maisha yao yanaenda hayaeleweki, nitampeleka hapa, nitamtoa hapa. Hiyo ninaiweza na imudu kwa sababu ni maisha yangu ya kila siku. Lakini leo hii nifumbue kipaji cha footballer. Nivumbue kipaji sijui cha nani, hiyo ni kitu ambacho hakiko kwenye mstari wangu. Hata kijana akija kuhangaika na mimi naweza nikamfanya akikatie tamaa kipaji chake. Lakini wapo watu ambao mimi nawajua wanafanya, kwa hiyo ni rahisi kuwasogeza kwamba nendeni ukamcheki huyu, ukamcheki huyu, ukamcheki huyu, ukamcheki huyu. Hawa ni watu sahihi. Msiogope kuanzia chini. Wengi wanataka ajikute kurupu kapewa kipindi anafanya yupo huko. Hapana, sisi wenyewe tumetokea hizo mikoani mikoani kote huko, wakatusikia ndio wakatuleta huko. So huwa napenda kutoa ushauri zaidi. Naweza nisikupe platform, lakini nikakupa ushauri ambao unaweza ukaenda kukusaidia.
DINAMARIOUS ni mmoja kati ya mtu ambaye anafuatilia sana burudani kwa maana ya muziki wa Bongo Flava. Juzi kati Darassa akati ameachia ngoma zake zile tatu, leo tumepoteza na Relax. Ulitoa pongezi nyingi sana kupitia ukurasa wako wa Instagram pale uliposti na kuandika bonge moja ya caption. Ni ngoma gani ya Darassa ambayo unaielewa kati ya hizo ngoma tatu, leo tumepoteza pamoja na Relax?
Sasa unajua uzuri wa zile nyimbo zote, kila wimbo una ujumbe wake ambazo zote ninakutana nazo. Yaani unajua wimbo unapofeel wakati mwingine ni feeling ambayo inakugusa hisia, na kuna feeling ambayo inakupa raha tu. Kwa sasa mfano nyimbo zake za mfano leo ni wimbo wa yani kubang nini, yani leo ndio leo, unajua umeona Hizo ndio issue zangu. Mimi mwenyewe napenda kujiachia. Ukija relax, relax, ulimwengu wetu wa ushindani na kila kitu. Relax ni wimbo wa majigambo. Umeelewa Na sisi kujigamba ndio kazi zetu. Especially sisi wakina mama, kina dada.
Lazima ujigambe, ujishaue. Hata kazi zetu hizi unaweza kuwa unafanya, kuna mtu mmoja anaangalia mwisho wako, yani wanakuhesabia siku. Yani huyu bwana muda wowote anashuka. Walikuwepo kina nani? Itakuwa yeye, yani unahesabiwa siku. Sasa ule wimbo yani ni waku tulieni, ikiwezekana mnywe na juice. Mnasubiria? Mtakesha. Ndio kwanza anakwambia ndio kwanza ngoma mbichi eh?
Takuja kulipia.
Ndio kwanza kumekucha. Yaani wewe unanihesabia siku pengine ndio kwanza ndio kumekucha yani. Kwa hiyo ukija wimbo wa Tumepoteza kwenye life hakuna mtu ambaye hajawahi poteza. Kwenye mapenzi lazima utapoteza. Umeona eh? Ukivuta hisia kuna watu nawakumbuka kabisa, yule nilipoteza, yule nilipoteza. Na vitu vingi vingi ambavyo mtu anaweza kuwa amevipoteza. Wimbo wa Tumepoteza na upenda zaidi, kuna namna beat yake ukiusikiliza kwenye mziki mkubwa utausikia, yani unasikia kila kitu, yani sound yake iko very well. Yeah. So ni nyimbo zote nzuri ambazo mimi nilizifurahia. Kila mtu ambaye atapenda Tumepoteza, ambaye atapenda Relax, ambaye atapenda Leo, kila mtu atakuwa na wimbo wake. Wengine ndio kila sisi, kila unaokuja sawa watu fresh yani. Yeah. Na nilimpongeza kwa sababu hamna kitu kizuri kama kupush, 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 kupush bila kuchoka. Huu ulimwengu wa entertainment una shida moja kubwa sana. Mashabiki wako wanaweza wakakushusha. Nakumbuka wakati unapigiwa makofi mengi, hujui wanaopiga makofi kama wote wako pamoja na wewe. Na wakati ule kwa sababu unakuwa uko mlio wa makofi kuuelewa nani anapiga ya kukushangilia na nani anapiga ya kukuambia shuka bwana wewe, huwezi kujua.
Darassa, unafikiri ni kitu gani ambacho kinambeba, flow au uandishi wake?
Darassa kinachombeba nadhani uandishi. Ukisikiliza vitu vyake vingi anavyoviandika anatumia akili nyingi sana.
Nafikiri kazi yako hii ya utangazaji umeanza muda mrefu sana, kwa hiyo tasnia ya burudani pia unaijua kwa undani zaidi. Diamond umeanza kumfuatilia toka Nenda Kamwambie, na sasa hivi ameachia ngoma inaitwa The One, na watu wengi wamekuwa wakitoa negative comments kwamba amedrop sana uwezo wake kutokana na kazi yake ambayo ameachia. Wewe kwa jinsi ambavyo umeisikia, unaona kadrop ama yuko vile vile?
Diamond ni wanamuziki ambao naweza nikasema mimi ndio nimeanza nao wakati anaingia kwenye game. Naweza nikasema mimi ndio nilimpokea. Wakati huo ametoa Nenda Kamwambie. Nakumbuka wimbo wake alinipa DJ Nelly. Bwana huyu kijana anaimba vizuri nini, hebu tumpromote promote. So tukampa platform, tukampa nafasi, tukapiga wimbo sana. Nakumbuka tamasha la Fiesta aliperform. Tena aliperform wimbo huu kwa sababu ndio uliokuwepo. Wanenda Kamwambie. Lakini the performance na kila kitu ilikuwa inaonyesha ni msanii ambaye ana future kubwa. Unaweza ukatabiriwa kuwa utakuwa na future na usiwe nayo. Kuona yeye ndio tuliona kwamba ana kitu ambacho kinaweza kuja kuwa kikubwa. Akaja baadaye na Mbagala, akaja Nitarejea. Nakumbuka hiyo interview mimi ninayo. Nilimfanyia exclusive interview wakati ule nafanya kipindi cha Leo Tena. Kwa nimekuwa namuona the way anavokuwa, anavyoenda mpaka wakati ule tumefanya tamasha la Diamonds Are Forever. Mimi nilikuwa one of the team ambao tulikuwa nyuma kuisuka. Amekuwa, ameenda, ameenda, ameenda. Mimi ninachodhani unapokuwa masikioni mwa watu sana unatazamwa sana, unafuatiliwa sana, na yeye ameweka transparency ya kila kinachomhusu, cha familia, cha watoto, cha wanawake zake, mahawara. Kwa when you are everywhere you have to be very careful. Very careful, kwa sababu itafika wakati watu watakuwa wamechoka kusikia kila kitu kutoka kwako. Kwa hiyo hata ukitoa kitu kizuri, huyu bwana naye tumemchoka. Tena tena unatoa kila wakati. Kwa sababu kama huu mwaka Diamond amemsikia na nyimbo ngapi ambazo katoka nazo au last year. Si unamsikia kila siku, kila wakati unamsikia. Kwa hiyo kuna wakati watu wanaanza kuona, unajua jambo ambalo unalisikia Mara kwa mara inafika wakati unaliona la nini? La kawaida. Kwa mimi naweza nikasema wimbo wa Diamond aliotoa sasa hivi sijaufuatilia. Jana nilikuwa nimekaa mahali watu wanasema eka wimbo mpya wa Diamond, naweka, lakini sijaweka sikio kuweza kusikiliza. Nimeona video ni nzuri, lakini sijajua sasa upande wa audio itabidi nikae ni usikilize. Lakini kama hivyo vitu vinasemwa, kwa mtazamo wangu tu mdogo mdogo naweza nikasema ni sababu hiyo, labda watu wanaweza kawa wamemsikia sana. Kama hawajamsikia kwenye mziki watamsikia kwenye hili, watamsikia kwenye hili, ili kwa mtu huyo naye. Kwa watu wanaanza wanasema bidhaa ambayo inapatikana sana thamani yake inaweza kushuka haraka tofauti na inayoonekana mara chache. Kwa labda hicho ndio kinaweza kikaja kumcost kama ni kweli ametoa mziki chini ya kiwango, na inawezekana hajatoa chini ya kiwango, ila tu yale mazoea ya kwamba huyu kila siku mbona kama tumechoka, lakini kumbe sio. Labda angeanza tu kupunguza kusikika sana, spidi yake ya mziki ambayo ametoa mwaka jana, labda mwaka huu aanze kupunguza, ile akitoa kitu anatoa kitu, mtu anashtuka kwamba Diamond amekuja na jambo bwana. Labda hicho mimi naweza nikasema. Na pia ni kama amedominate sana kwenye industry, jambo ambalo ndio hiyo watu wataenda wanaona ni yeye, ni yeye, watatafuta hata sababu atokee mwingine ili at least wasikie kitu kingine tofauti.